Halo? Hili ni wazo kutoka kwa Mungu. Mungu aliwaza kwa ajili ya mwanadamu. Mwanadamu aliyefanya kosa mbele za Mungu akamkimbia Mungu. Kwa hiyo Mungu akawaza ni kitu gani nifanye ili nimrudishe mwanadamu. Ndipo sasa anamtuma mwanawe. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa huyu mwanawe wa pekee ambaye anabadilishwa na kuwa ni Pasaka wetu. Kwa hiyo Pasaka ni kusudi la Mungu, ni wazo la Mungu la kumtafuta mwanadamu. Mungu alimtaka mwanadamu hata akamtoa Pasaka ili mimi na wewe tuliyesadiki huyu Pasaka tutembee katika wazo la Mungu, tutembee katika agano la Mungu. Hapo tutakuwa tumeitendea kazi Pasaka. Amen. Si hatuna haraka hii? Si hatuna haraka hii? Nataka twende taratibu. Unajua, wakati mwingine tunashindwa kuvifikiria, yani kuvifikia vile tunavyovitaka, kwa sababu tunakwenda wrong na Mungu. Kuna mahali ambapo hatuendi sawa na Mungu, lakini kwa pendo lake Mungu ametutumia mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee, kama mimi na wewe tulivyoamini. Sasa tatizo linakuja kwenye matumizi ya Pasaka. Amen. Amen. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu atatufundisha. Nimesema tumekosea huko nyuma, lakini huko mbele tutafanya marekebisho. Yesu alikuwa anasema hivi, umesamehewa dhambi zako, angalia usitende dhambi. Silaha ya mwanadamu ni dhambi, na uadui wa Mungu na mwanadamu ni dhambi. Kwa shetani anatumia hii nafasi, anawatenda watu wa Mungu kwa akili, anaingiza vitu vilivyo viovu, anageuza matumizi ya Mungu, analeta matumizi mengine. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema Pasaka ni sadaka iliyotolewa na Mungu ili kutuingiza katika agano jipya. Kwa kusudi hili yatupasa kuishi katika agano. Wakati ule, kwa kuwa hamkumjua Mungu, muliwatumikia wao ambao kwa asili si miungu. Bali sasa mkisha kumjua Mungu, au zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge Ule hatukumjua Mungu, tuliwatumikia wao kwa namna zote. Kama mimi nilikuwa natembea na lipaketi la sigara hapa kwenye mfuko, watu walione wanisifie ujinga. Niliona wakinisifia ujanja.